Mfuatiliaji wetu wa Mvumo TV moja kwa moja kwenye michezo bwana, mambo yanazidi kutaradadi kule, mambo yanazidi kuwa moto, ambapo tunasema kwamba Feisal anaendelea kumfukuzia kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Azizi Ki. Sasa ni kwamba vita ya mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara inazidi kupamba moto kwa viungo washambuliaji kufuatia nyota wa klabu ya soka ya Azam FC Feisal usiku kuweza kujibu mapigo kwa fundi wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa mwiba kwelikweli. Sasa ni kwamba Fei Toto amefunga bao pekee lililoipa klabu ya soka ya Azam ushindi wa goli 1-0 dhidi ya klabu ya soka ya Ihefu Mbogomaji katika pambano kali la ligi kuu lililopigwa usiku wa leo katika uwanja wa Azam Complex na kuifanya klabu ya soka ya Azam kufikisha alama 54 baada ya mechi 24 na kuganda nafasi ya pili nyuma klabu ya soka ya Yanga ambao wana alama 58 pamoja na mechi 22. Sasa ni kwamba bao hilo lililofungwa katika dakika ya 13 ya mchezo huo linakuwa ni goli la 14 kwa Feisal, mmoja pungufu alionayo mchezaji Aziz Ki ambaye ana magoli 15 akiongoza orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Azizi Ki alifunga bao la 15 siku ya jana katika pambano la dabi ya Kariakoo wakati klabu ya soka ya Yanga ikiweza kuiadabisha klabu ya soka ya Wekundu Msimbazi magoli 2-1. Fei Toto anaonekana kuwa mwiba katika mchezo wa siku ya leo kutokana na uhuru aliokuwa nao, huku akitumika nyuma ya Kipre Junior aliyecheza kwa dakika 85 katika eneo la mshambuliaji wa mwisho. Kwa matokeo haya ni kwamba klabu ya soka ya Azam imepunguza pengo la pointi baina yao na klabu ya soka ya Yanga kutoka 7 hadi 4 licha ya kuwa na mechi mbili zaidi dhidi ya watetezi hawa ligi kuu ya Tanzania bara. Pia klabu ya soka ya Azam imeongeza pengo la pointi baina yao na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ambayo wapo nafasi ya tatu wakiwa na alama 46 kutoka kuwa 5 hadi 8, japo imekuwa mbele kwa michezo mitatu tofauti na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ambao wana mechi 21 huku klabu ya soka ya Azam wakiwa na mechi 24. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Hii hapa ni Mvumo TV. Weka maoni yako hapo chini, lakini pia endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali.